Hivi Jenei, huu ni mwaka ngapi tumefahamiana? Muda mrefu.
Hebu ngoja leo niwaambie watu. Leo acha niwaambie ndugu zangu, hususan waandishi wa habari. Issa Mbuzi ndiye mwandishi wa habari wa kwanza kutoka Tanzania bara mimi kufahamiana naye.
Sahihi kabisa.
Yaani kabisa kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi sana Nilikuwa Zanzibar kwa kipindi hicho.
Zanzibar. Unguja hiyo.
Yes.
Alafu ulikuwa unafanya burudani.
Alafu nilikuwa nafanya vipindi vya burudani.
Ulikuwa na matashtiti?
Acha. Kwanza ukiniona kama nilikuwa nakuja si kama nani fulani, na bleach fulani hivi inang'aa.
Alafu na lile bleach lako fulani. Alafu rudia ile style mwanangu, inakutoa.
Nirudie. Ah, sasa ile nilitoa kwa sababu kuna kipindi kuna watu tena nao waliweka, alafu mambo yakawa mengi eh.
Wakati mambo jinsi gani? Ah, mambo ya jinsi
Watu waliweka wakawa namna gani vipi watu bleach ikachukuliwa, lakini ilikuwa linanitoa fulani hivi
Ah, ile yenyewe ile. Ah, kwamba kuna mambo ya jinsi gani ukipaka bleach ni aje ni aje?
Ile ile. Lakini ilikuwa inanitoa sana, alafu nilikuwa nabadilisha tu leo rangi hii, kesho rangi ile.
Alafu na rangi ya mtume mtoto.
Hivi. Acha kabisa Issa Mbuzi. Kwani Issa ni mwanangu sana.
Sana kuna jezi yako moja ile ya hivi ilikuwa ni jezi ya Taifa Stars ya Zanzibar hivi. Kama blue hivi.
Ya blue. Kama ni ya blue.
Sababu ile kipindi kile tunafahamiana, ulikuwa unakuja uwanjani unavaa ile jezi pale Amani ile ya zamani.
Basi kwa ilikuwa Stars, sikumbuki vizuri.
Kuna Stars. Alafu hivi ulikuwepo pia ile siku tumeibiwa kamera pale uwanja wa Amani.
Yes, nilikuwepo.
Ile fainali ya Simba na Yanga ile ya Mapinduzi, ile ya penalti ile.
Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Ah, ilikuwa hatari ile.
Ah, ilikuwa balaa sana.
Vipi lakini?
Poa.
Kwanza hongera. Mafanikio yana chama, mafanikio yako ni mafanikio yangu.
Kabisa kabisa.
Kishai TV. Mimi nikikosa kazi Fountain Gate, kituo changu cha kazi ni Kishai TV.
Karibu sana, karibu sana.